Msikilizaji, karibu katika mkasa mwingine mpya wa Nakunywa Sumu Kila Siku Lakini Sifi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Naishi kwa mateso makubwa sana. Kama watakuwepo watu 10 halafu wakaulizwa wangapi wamechoka kuishi na wanatamani kufa, wa kwanza nitakuwa mimi, wa pili nitakuwa mimi, wa tatu nitakuwa mimi, wa nne na wa tano pia nitakuwa mimi, anasema Maria. Watakaonifuatia mimi baada ya watano ndio watapatikana wa sita, wa saba hadi wa 10. Nasema maneno yangu haya kwa sababu pengine mtu atajitokeza kunisaidia hivyo kunifanya niishi maisha kama ya wengine, kama ya wewe na wale. Ndivyo anavyoanza kusimulia Mtanzania huyu mwenzetu ambaye anajitambulisha kwetu kwa jina la Maria. Maria anasema, ofisini kwa baba nakumbuka mimi nilikaa kwenye kiti cha wageni. Baba alikaa kwenye kiti chake kwa vile ni mmiliki wa ofisi. Baba akaniambia kitu ambacho sikuwahi kukisikia tangu nimezaliwa. Akaniita, Maria mwanangu. Nikamwambia mimi hapa baba. Baba akasema kuna jambo nataka kukushirikisha mwanangu. Huenda nitakuwa nimewahi au ni wakati mwafaka kukwambia. Nilimuuliza ni jambo gani hilo baba? Baba akaniambia kuna mahali Mbagala da kuna ndugu zako. Kuna dada yako na kaka zako wawili. Kuna siku huko mbele ya safari mtaonana live kila mmoja na macho yake. Baba alinishtua sana kwa maneno hayo kwa sababu sikujua kivipi mimi niwe na dada na kaka ambao hatuishi nao nyumbani. Ninavyojua kama ni dada, kama ni kaka ningekuwa nawaona tukilala wote na kuamka wote pale nyumbani. Nilimuuliza baba kwani wao baba yao yuko wapi? Akasema baba yao ni mimi. Nikamuuliza mama yao je? Akasema mama yao ni mwingine tofauti na mama yako wewe. Mazungumzo na baba yaliishia hapo. Hakunifafanulia zaidi ya kuniambia kuna siku nitaonana nao. Lakini niweke wazi kwamba maneno ya baba yalipanda kitu kipya sana kichwani kwangu. Nilipofika nyumbani nilitafuta muda siku nyingine. Nikamuuliza mama kuhusu usahihi wa mazungumzo ya baba. Mama alishtuka sana. Akaniuliza ina maana baba yako amekwambia? Nilimwambia ndiyo ameniambia, kwani ilikuwa haitakiwi aniambie? Akasema mapema sana, lakini anyway, kwa sababu yeye ameshaanza kukwambia, kaa chini nikwambie kila kitu ili nimalizane na wewe. Nilikaa chini. Mama alianza kunisimulia mkasa, hadithi ndefu sana sana. Alisema hivi: nilikutana na baba yako miaka 12 iliyopita. Wakati huo sijui alikuwa akiishi wapi. Ninachokumbuka alipenda kuja kunywa pombe kwenye baa moja maeneo ya Tabata Segerea hapa Dar es Salaam. Tabia hiyo ya kuja kunywa pombe kila mara ilisababisha tujikute anazoeana na mimi kwa sababu kwenye baa aliyokuwa anakuja mimi nilikuwa na jiko la nyama choma, ndizi choma na kitimoto. Na yeye alikuwa mteja mzuri sana wa kitimoto, hata sasa nadhani unaona. Katika mazoea hayo siku moja alitaka kupajua ninapoishi. Kwanza nilijua ananitania, lakini alikazania sana. Ikabidi baada ya kufunga biashara jioni nimpeleke nyumbani nilikokuwa naishi awali kabla ya kuwa na yeye. Tuliendelea kuzoeana na baba yako mpaka kaanza kulala nyumbani. Yaani akawa mwanaume wangu. Hapo wewe na mdogo wako mlikuwa hamjazaliwa. Watu walishangaa sana kuona nyumbani kwangu anakuja mwanaume mwenye gari zuri la kutembelea. Wao waliona hafanani. Mama aliendelea kuniambia siku moja baba yako aliniambia ana mke na watoto watatu. Lakini ndoa yake ina mgogoro wa siku nyingi usiofika mwisho na kuondoa tofauti zao.
Hivyo yeye aliamua kuondoka nyumbani na kumwachia nyumba mwanamke huyo aishi na watoto wake. Awali kabla kunisimulia habari za familia yake, nilimuuliza, huna familia wewe? Alipenda kunijibu ni stori ndefu, iko siku moja nitakwambia. Ndiyo siku hiyo ilifika akaniambia hivyo. Kwa hiyo nilianza kuishi na baba yetu kama mke na mume. Alihamia kwangu na begi lake la nguo na gari lake tu. Alikwenda nyumbani kwetu akalipa mahari. Lakini hatukufunga ndoa popote, sio kwa mkuu wa wilaya, kanisani wala kimila. Mama aliendelea kuniambia baba yenu ana pesa nyingi sana. Alinionyesha kwenye simu nyumba aliyomwachia mke wake. Ilikuwa nyumba hasa. Lakini pia alikuwa na nyumba nyingine ambayo alipangisha kwa mzungu mmoja. Na yenyewe ilikuwa ya maana hasa. Baada ya kuishi na baba yako kama mume na mke kwa miaka 3 ndipo akajenga nyumba hii mwanangu. Kama unavyoiona nayo ni ya maana sana. Alinunua nyumba ya kawaida akaibomoa akajenga hii. Baba yako sio mtu mwenye shida ya shilingi milioni 10, milioni 50. Anazo sana. Ndiyo maana nyie watoto wake mnakula vizuri, mnasoma vizuri na mkiumwa mnatibiwa vizuri. Mwaka huo huo waliojenga nyumba ndiyo na mimi nikapata ujauzito wako wewe Maria. Mama aliishia hapo. Yaani stori yake kuhusu baba na ile familia yake awali iligonga ukingoni. Na mimi sikuwa na maswali mengi, nilimuuliza swali moja tu. Kwa hiyo mama, yule mama mwingine mwenye wadogo zangu hajui kama mwenzake anaishi na mtu mwingine? Mama akajibu, hilo sijawahi kulipeleleza, inawezekana kwa namna zote. Basi hayo ndiyo maneno aliyonipa mama jinsi alivyokutana na baba. Sasa jambo la ajabu na la kushangaza na kushtusha sana. Wiki mbili baada ya mama kunifungukia yote kuhusu yeye na baba, na baba kuniambia kuna ndugu zangu wengine nitaonana nao siku za baadaye, mama yetu alifariki dunia ghafla kwa ugonjwa uliodaiwa na madaktari kwamba ni shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure. Ulikuwa msiba mkubwa sana kwetu, kwangu, kwa baba na kwa mdogo wangu. Lakini jambo zuri ni kwamba baba hakuwa vibaya kifedha. Kwa hiyo aliubeba msiba sawasawa na ulihudhuriwa na waombolezaji wengi wa maana, hasa marafiki zake. Kama nilivyosema awali, narudia kusema tena, mwaka huo mama anafariki dunia. Mimi nilikuwa na miaka 12 tu, nasoma darasa la 6. Kwa hiyo nilikuwa na ufahamu lakini sio wa kiwango kikubwa. Maria anasema tulianza maisha mapya ya kuishi bila mama. Hata hivyo napenda kumpongeza baba, kwani aliendelea kutumudu kwenye mahitaji yote aliyekuwa anatutimizia marehemu mama, hasa kwenye mapenzi ya mzazi kwa mtoto. Tulimpumzisha mama katika kituo chake cha muda kabla ya kufika peponi, yaani kaburini kwake. Majonzi ya kufiwa na mama yalikuwepo, lakini uwepo wa baba ulitupunguzia majonzi kwa kiasi fulani. Maria anasema balaa lingine lilifuata mwaka uliofuata. Mimi nikiwa darasa la 7, baba naye aliugua ghafla. Akaendesha gari mwenyewe hadi hospitali, lakini akafariki dunia dakika chache baada ya kulazwa. Wengi walisema baba yetu alichezewa, au niseme kwa uwazi alirogwa na wabaya wake. Mimi sikuwahi kuwajua wala kujua kama baba alikuwa akiishi na wabaya wake. Ilikuwa ndani ya saa moja nyumbani palijaa watu wake kwa waume, wenye uwezo wa kuangalia kwa macho na wasio na uwezo. Halafu nilimwona mama mmoja na binti mkubwa wakiingia chumbani walikokuwa wakilala baba na mama. Kuhusu maanti, mimi sikujua nani alihusika na kukodi matenti, lakini alifungwa, waombolezaji walikaa mahali hapo. Halafu yule binti aliyeingia chumbani na mwanamke akatoka nje huku akiongea na simu.
Baada ya muda aliingia akiwa na wanaume watatu. Mmoja kati yao akawa anazunguka huku na kule kwenye ile nyumba yetu. Mara nikasikia kwa nje sauti ya kiume ikisema, "Karibuni sana wageni wetu, waombolezaji wetu. Msiba uliopo hapa ni..." Alimtaja jina la baba. Amefariki dunia baada ya kuugua ghafla. Kwa hiyo taratibu zote za msiba zinasimamiwa na mke wa marehemu. Akamtaja yule mwanamke aliyekuja na binti yake. Sasa mimi marehemu mama yangu alikuwa na mdogo wake wa kike ambaye ni mama mdogo wangu. Alikuwepo msibani siku hiyo. Misiba yote miwili alikuwepo. Alinifuata akaniinamia na kuniuliza, "Hivi we Maria, unaelewa kinachoendelea hapa?" Mimi nilimjibu sijui chochote mama mdogo. Akasema hata mimi sielewi. Huyu mama anayetamba humu ndani unamjua? Nilimwambia simjui. Hujawahi kumwona katika maisha yako? Aliniuliza mama mdogo, nikamwambia sijawahi. Alirudi mahali alipokuwa amekaa awali, msiba ukaendelea. Yule mama aliingia huku akatokea kule, akaenda huko. Kifupi ni kama aliimaliza nyumba yote kwa muda mfupi. Ghafla nikakumbuka maneno ya marehemu mama aliponiambia kwamba baba aliwahi kuwa na familia mahali akaiacha. Lakini nikajiuliza kama kweli ni yeye, inamuhusu nini kuvamia nyumba yetu na kutawala kila mahali. Ndiyo maana nasema yupo mtu mmoja atanielewa ninachoongea. Baada ya kumaliza kumzika baba, yule mama alinifuata, akaniuliza alipo mdogo wangu. Nikamuonesha, akaitwa. Akaniuliza kama nina mtu wa karibu, nikamtaja mama mdogo, naye akaitwa. Tulikaa kwenye viti, akaanza kusema kuwa yeye ni mke wa ndoa wa marehemu baba. Yeye alimtaja jina kabisa baba. Akamwambia mama mdogo, naomba niwachukue hawa watoto wakaishi kwangu, kwa sababu kwa sasa ni wangu. Mama yao hayupo, baba yao hayupo. Mama mdogo alisema niulizwe mimi kama niko tayari kwenda kuanzisha maisha mengine huko. Maswali mengi pale nilijiuliza kwa sekunde mbili tu. Tunakwendaje kuishi nyumbani kwa mtu tusiyemfahamu kabla? Lakini nikisema hapana, pale nyumbani sisi tungeishije bila mtu mzima? Basi nilimwangalia mama mdogo. Alionesha anatamani asikie jibu langu. Na najua alitaka twende na yule mwanamke nyumbani kwake kwa sababu maisha yake hayakuwa na uhakika wa kula. Sawa, tunakwenda. Nilijikuta nimesema hivyo. Tuliambiwa tuchukue nguo zetu zote na baadhi ya vitu muhimu, tulifanya hivyo. Baadaye mimi na mdogo wangu tuliongozana na yule mama na bintie hadi nje. Tukapanda ndani ya gari la marehemu baba. Kifupi, mimi na mdogo wangu tulianza maisha mapya nyumbani kwa mtu tusiyemjua. Basi bwana, maisha yaliendelea. Tulipomaliza miezi 6, familia nzima ya yule mama ilitubadilishia rangi. Walianza kutunyanyapaa sana. Walitutenga waziwazi na kututesa kupita kiasi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa upande wetu. Chakula tulipakuliwa cha peke yetu. Baada ya kumaliza kula, mimi na mdogo wangu tuliunganisha vyombo vyetu na vya familia nzima kuviosha, japokuwa kulikuwa na mabinti wa rika langu na wasichana wa kazi wawili. Kuosha vyombo baada ya kula sio jambo baya hata kidogo. Ila kwa sababu ya kututenga tuliona kama adhabu ya mwaka. Ndiyo maana watoto wao hawakuingizwa kwenye adhabu zetu sisi. Ukweli ilikuwa adhabu na ukatili mkubwa. Wakati huo kimasomo tulikuwa tumehamishiwa kutoka kwa awali hadi kwenye makazi mapya. Kwa hiyo ndiyo yakawa maisha nje ya nyumbani tulikokuzoea. Nje ya nyumbani kabisa. Mateso yalizidi pale kwenye makazi mapya kiasi kwamba ilifika mahali nilianza kufikiria mambo mawili.
Kujiua au kutoroka mimi na mdogo wangu na kwenda kuishi mahali kwingine kabisa kwa sababu ya ukatili wao. Hapo nilikuwa tayari nipo darasa la 7. Nilimshirikisha mdogo wangu kuhusu kutoroka au kujiua. Akasema hata yeye alikuwa anaogopa kunishirikisha, lakini wazo lake lilikuwa kutoroka na sio kujiua. Wazo hilo alikuwa nalo kichwani pia. Niliona mambo yanakuwa makubwa. Hivyo mimi nilijiandaa kwa ajili ya kutoroka. Mimi nilikuwa na kiasi cha pesa nikaamua kukifanya nauli. Siku hiyo na muda huo nyumbani hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo tulitumia muda huo kutoroka. Maamuzi yetu kichwani yalikuwa kurudi kwenye ile nyumba yetu. Break ya kwanza ilikuwa pale. Tulikuta nyumba imechangamka sana. Ilionyesha dhahiri kuna watu wanaishi, maana tulisikia muziki kutoka kwenye redio ya ndani. Niligonga geti dogo, akaja mtu kutufungulia. Alikuwa mwanaume mtu mzima kiasi. Akasimama pale pale getini kama aliyekuwa na nia ya kutuzuia kuingia, akauliza, "Niwasaidie nini?" Yule mtu aliyetufungulia geti alituuliza kwa sauti kali, ilionekana tulimsumbua tulivyogonga geti dogo. Sisi tulikuwa tunaishi katika nyumba hii kabla mama na baba wajafa. Sasa wenyewe tumerudi. Nilisema, lakini sikuwa najiamini sana. Yule mtu alionesha kutunielewa kabisa, akauliza tena, "Mnasema niwasaidie nini? Tumerudi nyumbani kwetu." Alibamiza geti na kurudi zake ndani. Sasa kumbe kwenye nyumba moja ya jirani kuna watu wanaotufahamu, walituona mimi na mdogo wangu tukigonga geti dogo. Lakini walitaka tumalize pale ili watuite kuongea na sisi. Tuliondoka getini huku tunalia wote, mimi na mdogo wangu. Hakuna kitu kiliniuma kama kufanywa vile kwenye nyumba ambayo sisi tunajua ni ya kwetu. Basi tuliitwa na wale majirani. Wakatuuliza tulifikaje pale nyumbani, nikawajibu tulitoroka kule ugenini kutokana na mateso mbalimbali kutoka kwenye ile familia. Nikawasimulia kidogo mateso yetu huku nikiwa nalia kwa kufungiwa geti. Walitupa pole, mmoja akatoa wazo kwamba twende kwa mdogo wake mama. Yaani twende nyumbani kwa mama mdogo. Nilikubaliana na ushauri ule, mimi na mdogo wangu tulikwenda kwa mama mdogo sio mbali. Kwanza tulikutana na upinzani mkubwa. Mama mdogo alituzuia mlangoni kwake akitaka kujua chanzo cha sisi kutoroka kule ugenini. Nilimsimulia ni mateso. Hata mdogo wangu akanisaidia kwa kusema cha moto kilichokuwa kinatupata kule. Lakini mama mdogo alikataa katakata kutupokea, akisema nyumba yake haina nafasi ya kulaza wageni, ilikuwa uongo. Tuliondoka nyumbani kwa mama mdogo nikiwa na mdogo wangu huku tukilia na kuomboleza. Tulibeba mabegi mawili, la kwake na la kwangu. Nilimkumbuka sana marehemu mama, nilimkumbuka na marehemu baba. Nilikumbuka mapenzi yao ya dhati kwetu watoto wao. Nilimwambia mdogo wangu turudi kwa wale majirani tukawaombe watusaidie. Tulipofika na kuwasimulia kilichotokea nyumbani kwa mama mdogo, walitupokea huku mama moja akimtuma binti yake kamwite mama mdogo. Tena alimsisitizia mwambie aje haraka sana. Mimi na mdogo wangu tulikaribishwa sebleni tukakaa. Mama aliyetuma mtoto akaniuliza, Maria, unajua kama nyumba yenu imepangishwa? Nilimuuliza nani amepangisha? Maana tumekuta mtu lakini hakutuambia lolote la maana, akafunga geti. Binti mmoja anasema ni dada yenu sijui. Ndiye aliyemleta mteja na kumkabidhi nyumba. Tunasikia kwa mwezi nalipa shilingi 450,000 na amelipa kwa mwaka mmoja. Itakuwa kama shilingi 5,400,000 hivi nadhani. Sasa sijui kama nyie mmepata hata senti 5. Nilimwambia hatujapewa hata senti moja, akacheka sana. Akasema wapo watu duniani wamejaa dhuluma, lakini nyie mwachieni Mungu. Nilimuuliza kwani mama hili swala limekaaje?
Mbona kama sielewelewi? Ina maana ile nyumba mimi na mdogo wangu hatuna haki nayo tena? Haki mnayo. Mtu wa kuwasaidia ni mama yenu mdogo. Lakini pia naona wale watu kama wana pesa sana, siku walipoondoka na nyinyi yaliibuka mengi sana. Watu walisema mtadhulumiwa nyumba, na hii ndio dalili naiona, alisema yule mama wakati tukimsubiri mama mdogo. Wakati yule mama akisema tuna haki, mumewe ambaye alikuwa kimya kwa kitambo akasema, hawa hawana haki pale, ila watakuwa na haki kama marehemu baba yao aliandika jina la mama yao kwenye makaratasi ya kumbukumbu ya habari kuhusu ile nyumba. Lakini kama aliandika jina lake hakuna haki ya watoto wawili. Na kama kweli aliandika jina lake huku alijua na ndoa yenye uhai, alifanya kosa la makusudi kabisa. Lakini kwa jinsi nilivyomfahamu baba yenu asingeweza kufanya hivyo. Labda mtu abadilishe hati kwa njia ya wizi. Kwa akili zangu kwa wakati huo miaka 13, sikuwa na faida za makaratasi ya kumbukumbu wakati majirani zetu wote walikuwa kimwona baba na mama wakisimamia ujenzi wa ile nyumba. Ila nilichogundua kumbe kuna watu walikuwa wanajua kuwa baba aliacha familia yake mahali akaja kuishi na mama. Mara mama mdogo alitokea huku akionyesha kuwa na uso uliojaa wasiwasi wa kuitwa. Alipokaa tu yule mama aliyemuita akaanza kumsema, hivi wewe mama nani? Anamtaja jina mama mdogo. Unawezaje kuwakataa kuwapokea hawa watoto huku ukijua mama yao na wewe ni ndugu? Hawa watoto si wanakuita wewe mama mdogo? Si watoto wako hawa? Au unajifanya hujui hilo? Akaulizwa, unalijua? Ndiyo, alijibu mama mdogo. Akaendelea kupokea maswali makali na maneno ya kumshangaa kutoka kwa yule mwanamke. Sasa unapoonyesha ishara ya kuwanyanyasa sisi watu baki tuseme nini? Sio kwamba wewe ndio ulitakiwa kuwarejeshea furaha watoto wa dada yako baada ya mama yao kufa. Akaendelea kusema, nashangaa sana kama utaweka msimamo wako huo wa dhamira ya kuwaumiza watoto wa dada yako wa baba mmoja, mama mmoja tena na wewe. Mama mdogo alibaki kimya akiangalia chini. Sijui ilikuwa kwa aibu au kiburi. Yule mama akaendelea kumsema, nyumba hiyo inapotea hivi hivi, wewe unatazama na ndiye mtu ulitakiwa kusimamia kuikomboa. Lakini unaonekana wazi kwamba huna mpango wowote wa kuwa mstari wa mbele. Moyoni nilifurahi sana kwa jinsi mama mdogo alivyokuwa akipewa vidonge vyake. Lakini mume wa yule mama akadakia akauliza, hivi unajua zilipo dokumenti za nyumba ya dada yako? Swali hilo alimuuliza mama mdogo. Mama mdogo akasema anavyojua yeye marehemu mama enzi za uhai wake. Alimwambia ununuzi wa ile nyumba ya mwanzo ambayo ilibomolewa na kujengwa mpya kifahari ulikuwa katika jina lake. Hivyo limaanisha kuwa makaratasi ya kumbukumbu mama ndiye alikuwa mnunuzi. Leo hii mimi nikiwa na miaka yangu 22 nakiri kwamba baba alimwandika mama kwenye makaratasi. Nasema hivi kwa sababu baba alikuwa mtu makini sana katika kila eneo na kila idara. Mfano, vitu vyote alivyoninunulia mimi aliandika kwa jina langu. Alivyomnunulia mdogo wangu pia aliandika kwa jina lake. Kwa hiyo kwa upande wa mama, kwa vyovyote vile alijua faida ya kumwandika mama ni kubwa kuliko kujiandika yeye. Basi yule mwanaume aliyemuuliza mama mdogo habari za dokumenti akasema, jaribu kufuatilia ili uikomboe nyumba yenu. Hata kama wewe una mahali pa kukaa, hawa watoto ni haki yao. Wanakuwa hawa, iko siku watakushangaa. Mama mdogo hakujibu sawa au si sawa, bali alichofanya yeye alisimama. Akatuambia mimi na mdogo wangu twendeni nyie wanga wakubwa. Nilimwangalia yule mama mwenye nyumba kama atamjibu mama mdogo kwa kitendo chake cha kutuita sisi wanga wakubwa. Hakumjibu, ila wote yeye na mume wake walimkazia macho ya mshangao. Basi tulikwenda kuishi kwa mama mdogo, mimi na mdogo wangu. Mama mdogo ambaye enzi za uhai wa mama yetu alikuwa akija nyumbani na msikia akililia shida.
Kisha mama anamfungashia kila kitu na pesa juu. Leo hii sisi watoto wa mtu alikuwa akimsaidia tunaitwa wanga wakubwa. Wakati ule nilikuwa sijui hata maana ya kulani. Sikujua maana ya kumwachia Mungu. Ingekuwa katika umri huu nilionao ningesema namwachia Mungu. Maria anaendelea kusimulia mkasa huu huku akiamini labda kuna watu watajifunza kupitia yeye. Kupitia kile anachokisimulia, Maria anasema, maisha nyumbani kwa mama mdogo mara milioni 1 ya kule ugenini. Lakini nilimwambia mdogo wangu hapa ni kwa mama mdogo, hatuna jinsi zaidi. Tuvumilie tu kwa sababu ameagizwa afuatilie nyumba yetu. Tukishapewa tutahamia kule, yule mpangaji atahama. Pale nyumbani kwa mama mdogo nilipangiwa ratiba. Nilitakiwa kuamka saa 11 alfajiri kumwandalia unga wa ngano, mafuta ya kupikia, karai na kuwasha jiko la mkaa kwa sababu walikuwa kichoma maandazi kila siku asubuhi. Ilipotokea nimepitiwa nikachelewa kuamka, we! Alinikashifu kwa maneno makali sana. Mfano, aliweza kuniambia, kwa hiyo wewe mwanga unataka kula tu, kufanya kazi ha, alafu nikikusema unajifanya unalia. Umemkumbuka mama yako, si ndio? Kwani mimi ndio nilimuua mama yako? Maneno hayo alipenda sana kuyatumia. Hasa kusema kwani mimi ndio nilimuua mama yako. Nakumbuka siku moja nilimuuliza mama mdogo, kwani kuna watu huwa wanawaua watu wenzao? Akasema, niondolee ujinga wako hapa, mwanga mkubwa wewe. Unajifanya hujui wakati usiku hulali unakwenda kuroga watu, ndio maana unachelewa kuamka. Mimi nilibaki na mshangao tu kwa maneno makali sana kutoka kwenye kinywa cha mama yangu mdogo. Ikawa mimi sina jema wala zuri kwa mama mdogo, na wala hakujali hilo. Ilifika wakati chakula napika mwenyewe, halafu muda wa kula ananitafutia kosa ambalo litanitoa kwenye reli ili nisishiriki mlo na wengine wakiwemo watoto zake ambao muda mwingi walikuwa wanaonekana kucheza tu. Maisha mabaya, ya uonevu, ya chuki na shutuma nyingi yalikwenda kuishia kwenye mimi na mdogo wangu kukutana nyuma ya nyumba tukilia. Mimi nalia na mdogo wangu analia. Yaani kila mmoja eti amesababisha kufukuzwa au kusema vibaya. Siku moja nakumbuka sasa nilishakuwa na miaka 17 hivi, yani miaka 5 baada ya kufiwa na mzazi wangu wa kwanza, mama mdogo. Aliniita akaniweka chini akaniambia, kuna kijana nataka kukuoa, uwe mke wake, wewe unasemaje? Nilishangaa sana kusikia habari hizo. Miaka 17 niolewe? Kwa sababu gani? Nilimwambia mama mdogo itakuwa ngumu sana mimi kuolewa nikiwa na miaka 17. Mama mdogo alianza kunisema, kunilaumu na kunishutumu pia. Eti nakataa kuolewa. Ndivyo walivyoanza kusambaza maneno mama mdogo. Yakaeni ya kwamba Maria hataki kuolewa tena mbaya zaidi. Ilionekana nachagua wanaume wa kunioa. Mbaya zaidi, mimi nina mwili kama wa marehemu mama yangu, alikufa na unene wake. Kwa hiyo na mimi nilianza kuwa mnene tangu nikiwa na miaka 7, 8, 9 hadi 10 na kuendelea mpaka sasa. Urefu nimechukua wa marehemu baba, kwa hiyo wengi walijua nastahili kwa sababu ya umbo langu. Basi miongoni mwa mambo machungu kwa kuishi kwangu kwa mama mdogo ni sitaki kuolewa. Nachagua wanaume. Mbaya zaidi hizi shutuma napewa wakati ambao sijawahi kumuona huyo mwanaume ambaye sikumchagua. Halafu na yeye ana watoto wake wakubwa tu. Hakuna aliyeolewa wala sijasikia kuna aliyokasirikia kama alivyonikasirikia mimi. Siku moja nilikwenda nyumbani kwa yule mama aliyemwita mama mdogo. Nikamuuliza kama mama mdogo alishawahi kupeleka mrejesho kuhusu ufuatiliaji wa nyumba. Akasema sijawahi hata kumwona akipita kwa mbali kama zamani. Halafu yule mama yako mdogo kichwani mwake hayupo sawa. Ila mama yako alikuwa hajui.
Basi mimi na mdogo wangu tuliendelea kuishi nyumbani kwa mama mdogo huku tukiwa maadui wa familia yake. Watoto wake wote na mimi na mdogo wangu hatujawahi kuchekeana hata siku moja. Kumbukumbu zinaniambia furaha yao na yetu ni kipindi mama alipokuwa hai tu. Sijui nini kiliingia kwa mama mdogo na familia yake, hadi mimi na mdogo wangu tukawa maadui ndani ya nyumba yake. Sijui kwa nini mama mdogo na familia yake wakashindwa kutupenda mimi na mdogo wangu, sijui kwa nini. Nilipofikisha miaka 19 nakumbuka nikiwa nasoma kidato cha tatu shule sekondari ya kata, siku hiyo nyumbani kwa mama mdogo alikuja kijana mmoja teja hivi. Ninaposema teja naomba mjue na maanisha teja. Alikuja nyumbani huku akionekana ametoka kubuya unga. Muda huo nyumbani nilikuwepo mimi na mama mdogo tu, ilikuwa Jumamosi. Yule kijana kwa sauti ya kiteja teja akaniambia, "Maria, inakuwaje sasa?" Nikamuuliza, inakuwaje sasa kuhusu nini? Akasema, unazingua Maria ujue. Nataka nizae na wewe lakini sikusomi. Maneno hayo aliyazungumza mbele ya mama mdogo na nilitarajia angekasirika lakini sivyo. Mama mdogo aliachia tabasamu. Kama vile yule kijana alizungumzia habari za timu ya Simba na Yanga. Nilikasirika sana nikaingia ndani. Mama mdogo akanifuata akaniuliza, "Kwa hiyo wewe Maria unamuona?" Akamtaja jina yule kijana ni mvuta bangi kama wavuta bangi wengine, si ndio eh? Kauli hiyo ya mama mdogo ikanifanya niwaze kuwa kumbe yeye yupo nyuma ya kauli ya yule teja. Nilimuuliza mama mdogo, una maana gani kuniambia hivyo? Akasema, Maria, bado tu nataka kuchagua wanaume. Nilimuuliza mama mdogo, ina maana wewe unaunga mkono maneno ya huyo kijana? Unaona aliyoyatamka mbele yako ni sawa? Naunga mkono ndiyo. Kwani katamka baya gani? Karibu unamaliza shule sasa, unapata bahati mapema unaikataa. Alisema mama mdogo kwa sauti kama ya kunitangaza ili majirani pia wasikie. Wakati huo baba mdogo hakuwepo. Na nataka niseme wazi kuwa nguvu ya baba mdogo ndiyo ilitufanya mimi na mdogo wangu tuendelee kuishi pale nyumbani. Ila niligundua kitu kuhusu maisha ya baba mdogo na mkewe kwamba ni utu uzima tu ndio ulikuwa unabeba ndoa yao. Nasema hivi kwa sababu sijawahi kuwaona wamekaa wanaongea na kucheka. Sijawahi kuwaona wakila pamoja. Sijawahi kuwaona wametoka pamoja kwenda kanisani. Kwanza mama mdogo haendagi kanisani. Basi mama mdogo alitoka baada ya kuniona nimeingia chumbani. Niliwasikia wakiongea na yule teja kisha akaondoka zake. Picha niliyoipata ni kwamba mama mdogo ndiye aliyepanga mpango wa yule teja kuja nyumbani na kuniambia maneno yale. Niliuona ukuta mrefu katika maisha yangu ya mbele. Niliona naweza kuwa kahaba bila kupenda. Niliona baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari maisha ya nyumbani kwa mama mdogo yatakuwa mabaya kuliko wakati nasoma. Hivyo kwa moyo wangu mweupe niliamua kuyakatisha maisha yangu mimi mwenyewe. Ndiyo, niliamua hivyo. Niliona ndiyo wazo bora sana kwa siku hiyo. Na nakumbuka kuna mwanafunzi mwenzetu alipata mimba akajiua kwa kumeza dawa za tumbo za Fragile na pombe. Fragile zilikuwepo ndani. Hivyo nilitoka kwenda kwenye grosari moja inayouza vitu mbalimbali lakini na bia pia. Nilimwambia muuzaji, mama mdogo kanituma bia moja. Pesa ataleta mwenyewe baadaye. Nilijua hawezi kukataa kwa sababu mama mdogo hakuna mahali panamalizia pesa kama kwenye ile grosari. Baadhi ya watu huwa wanajua grosari ni yake. Wakati natoka kufuata bia nilipishana na baba mdogo akiingia, nilimsalimia akaitika. Nikampita mama mdogo, hatukusemeshana naye. Wakati narudi bia niliifunga kwenye kitambaa changu cha kichwani.
Na niliibeba isimwagike kwa sababu ilishafunguliwa. Kwa hiyo wakati naingia nayo ndani, mama mdogo aliniangalia lakini hakujua nilibeba nini. Nilipofika chumbani nilichana karatasi kwenye daftari langu nikaandika, nimechoka na haya mambo yako. Nikaiweka kitandani, nikachukua frajili tatu nikazibugia. Nikachukua bia nikanywa. Macho yakaanza kujaa giza, sioni na mdomo ukajaa mate ghafla. Nikaangukia kitandani, sikujua kilichoendelea. Nilikuja kuzinduka nikiwa kitandani hospitali, nilizungukwa na watu. Miongoni mwao ni baba mdogo, mama mdogo na majirani wa mama mdogo. Mpira wa dripu ulikuwa ukipitisha maji kuingia mwilini mwangu kwa kasi kubwa. Dripu lilikuwa linakaribia kwisha. Nikajua nilifikishwa pale muda mrefu sana. Nililaani sana mpango wangu huo kufeli, moyoni nikasema, nitakufa tu, hata kesho nayo ni siku. Hakuna aliyeniuliza naendeleaje. Mara akaingia muuguzi na dripu mbili mkononi. Yeye ndiye aliyeniuliza naendeleaje, sikumjibu zaidi ya kumwambia kizunguzungu. Akasema sumu ilishaanza kusambaa mwilini kwa haraka. Daktari aliendelea kusema kuwa hakuna sumu mbaya kwenye mwili wa binadamu kama pombe kuinywa na dawa aina ya Flagyl. Alisema kama tungepitisha dakika 5 mbele ningepoteza maisha. Hayo niliyasikia wakiongea pale hospitali, mimi sikuwa naweza hata kuongea sawasawa. Baada ya kuruhusiwa tulirudi nyumbani. Tulikuwa mimi na mama mdogo tu. Njiani mama mdogo alikuwa kiguna mara kwa mara, halafu anasema mbona nimepatikana mimi. Usiku wa kama saa 2 mdogo wangu alikuja kuniita. Akaniambia baba mdogo na mama mdogo wanakuita, wako sebleni. Nilitoka bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Nilifikia kwenye kona nikakaa chini kabisa kwenye kapeti. Baba mdogo hakutaka kupoteza muda, akaanza kwa kuniita Maria. Niliitika abe, akasema, haya maneno uliyoyaandika kwenye hiki kikaratasi wakati unakunywa sumu ulimaanisha nini? Alikitoa kile kikaratasi akakisoma kwa sauti, nimechoka na mambo yako. Nilimwona mama mdogo akishtuka sana. Kumbe hakujua kama niliandika ujumbe kwenye karatasi. Kumbe ilikuwa hivi, niliporudi na chupa ya bia, nikampita mama mdogo nje. Yeye alitaka kujua nilichobeba, kwa hiyo alikwenda kule kwenye grosari kuuliza. Akaambiwa yeye alinituma mimi bia na kwamba yeye ndiye atakayelipa. Mama mdogo akajiongeza, akakimbia kuja chumbani. Akanikuta anatoa povu kinywani na pakti ya Flagyl ikiwa chini. Akamuita mume wake haraka. Waliponibeba, mume wake akaona kile kikaratasi akakichukua na kukiweka mfukoni. Nadhani alikisoma baadaye. Nilimwambia ukweli baba mdogo kuhusu yule kijana teja aliyekuja nyumbani na kudai anataka kuzaa mimi na maneno aliyoniambia mama mdogo alipoingia ndani. Baba mdogo alionyesha kushangaa sana. Aligeuka kumwangalia mkewe akamuuliza kama ni kweli. Mama mdogo hakujibu kitu, alibaki amejiinamia tu. Nilimwona baba mdogo akisimama na kuingia chumbani kwake. Nilijua alikasirika sana kwa mambo ya mkewe. Najua alitambua maneno aliyoniambia mkewe hayakuwa na heshima wala staa kwangu hata kidogo, hata kama mimi ni mdogo. Usiku nikiwa nimelala kama saa 4 hivi, akaja chumbani mtoto mmoja wa mama mdogo. Akasema mdogo wangu hayupo ndani. Walitoka kwenda kumtafuta kwenye vijiwe vyake anavyocheza, hayupo. Nilitoka sebleni nilijikuta nikipata nguvu za ziada. Sebleni nilimkuta mama mdogo na baba mdogo. Mara akatoka mtoto mwingine wa mama mdogo akasema, hata begi la kila nguo halipo chumbani. Niliingiwa na wasiwasi mkubwa. Niliogopa sana na kujiuliza atakuwa amekwenda wapi sasa mdogo wangu.
Licha ya kwamba mwili wangu haukuwa na nguvu sawasawa, lakini nilitoka kwenda kumtafuta mdogo wangu kipenzi. Mpaka hapo ilikuwa ni dhahiri mdogo wangu alikuwa ametoroka, kwa sababu habari za mwisho zilikuwa hata nguo zake hazipo chumbani kwake. Nilijiuliza atakuwa ameamua kwenda wapi mdogo wangu. Niliwaza kule tulikokuwa tunaishi baada ya baba na mama kufariki dunia. Lakini akili ilikataa kwamba hawezi kuamua kurudi kwa mateso na unyanyasaji ule. Mpaka kwenye saa 5 usiku mdogo wangu hakuwa amepatikana. Nililia sana. Niliingia kila nyumba kumuulizia kama ulimuona. Sikumpata mdogo wangu, kusema kweli nililia sana. Hapa nataka kuongea kitu ili watu muelewe ulimwengu na wakaaji wake. Aliyetoka kwenda kumtafuta mdogo wangu ni mimi na baba mdogo tu. Hakukuwa na cha mama mdogo wala watoto wake. Ni wazi lilikuwa agizo kutoka kwa mama yao kwamba wasitoke kwenda kokote hata kama mvua itanyesha. Basi asubuhi ilifika, siku mpya ilianza. Mdogo wangu hakuwa amerejea nyumbani. Alikokwenda anakujua mwenyewe na hakuna aliyejua amekwenda wapi. Na baada ya siku mbili tangu mdogo wangu alipotoroka nyumbani, nililetewa habari kwamba yule mpangaji kwenye ile nyumba yetu anahama siku hiyo. Anakwenda kusoma nchini China. Aliyeniletea taarifa hizi ni kijana mmoja wa nyumba inayotazamana na ya kwetu. Nilitamani siku hiyo kwenda kulala ndani ya nyumba yetu, kwa vile ilikuwa haina mtu. Usiku nilikwenda nyumbani kwa yule mwanamke jirani ambaye alinipa taarifa za nyumba kupangishwa. Nikamuuliza kama nyumba yetu imepata mtu. Akasema siku hizi kumpata mpangaji mwingine haraka haraka ni jambo linalotaka kupata muda wa kufanya subra. Basi wakati natoka, mume wake akawa anaingia. Aliponiona akanisalimia kisha akaniambia, asubuhi nilimwona mwanasheria mmoja namfahamu. Sekretari wake nilisoma naye. Aliniambia nyumba yenu inauzwa, ni kweli? Nilimjibu yule baba kwamba sina nilijualo. Akasema pole sana Maria. Nilimuuliza yule baba ni jinsi gani nitafanikiwa kuipata nyumba yetu. Na nilimuahidi kama angenisaidia nikaipata ningemkatia kiasi cha pesa. Yule baba alichukua simu na kumpigia mtu aliyedai kwamba ni karani au sekretari wa yule wakili. Aliweka sauti ya nje kwenye simu yake. Akapokelewa na sauti ya kike kwa kuita jina lake. Fulani akaitika, ile sauti ikasema niambie. Akauliza, asubuhi nilimwona bosi wako amekuja. Akataja jina la eneo kwenye nyumba moja anataka kuinunua nini? Hakuna, sio yeye, ni mteja. Mbona alikuja naye hukuwaona walikuwa wawili? Yule baba akajibu ndio walikuwa wawili. Ndipo alipomsimulia kila kitu kuhusu marehemu baba na marehemu mama na mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo unataka kusemaje? Alimtaja jina. Nataka kusema anayetaka kuuza nyumba ni nani wakati mtoto wa marehemu niliyekuambia anasema hajui lolote. Yule sekretari akajibu huku akicheka. Yaani anayeuza ni nani wakati dokumenti zote za mmiliki wa nyumba wa sasa zipo? Huyo unayemtaja atakuwa tapeli tu. Yule baba akasema hapana, sio tapeli. Anazaliwa yeye namuona. Anazaliwa mdogo wake namuona. Baba yake na mama yake wanajenga hii nyumba na waona, utasemaje tapeli? Ah, okay, nitachunguza. Alisema yule sekretari akakata simu. Muda huo huo akapiga akasema, mmiliki wa nyumba ni dada mmoja hivi, ni mfanyabiashara wa kwenda nje ya nchi. Nadhani malipo yameshafanywa ila nitachunguza halafu nitakwambia. Kesho yake nikiwa nyumbani kwa mama mdogo nilimuwaza sana mdogo wangu. Niliwaza kwamba sitakuja kumpata tena. Na huenda huko alikokuwa alishakufa kwa kupigwa na vibaka au watu waovu. Nilipokumbuka hilo nilichanganyikiwa na ile kauli ya jana ya yule sekretari kwamba Anavyojua yeye mmiliki wa nyumba yetu ni mdada, mfanyabiashara, na malipo ni kama yalishafanyika. Niliona sina lingine katika dunia hii zaidi ya kuondoka. Basi nilikwenda kutafuta watu wanaopita mitaani wakiuza dawa hizi. Wale wanauzaga hata sumu ya kuua wadudu wanaokula mimea, zinazoitwa viuatilifu sijui. Nilinunua kipakti cha sumu ya kuua panya. Nilirudi nyumbani nikaitia kwenye kikombe chenye maji nikainywa. Nilishaandika ujumbe, nilisema safari hii imetoka. Niliandika ujumbe huo kwa sababu ndani ya nyumba nilikuwa peke yangu. Niliweka karatasi juu ya begi la madaftari yangu, makaunta buku ya shule. Nilipanda kitandani nikanyosha miguu nikimtaka Mungu anisamehe na kunipokea. Ndani ya dakika 3 tu tumbo langu lilianza kukata. Halafu yakafuatia maumivu makali sana sana. Nilianza kulia nikijikunja kunja. Lakini nilijikaza nikatoka kitandani kwenda kufunga mlango ili mtu asiweze kuingia na kisha kunipa msaada ili kuniokoa na kifo. Sijui kilichotokea. Bali nilikuja kushtuka niko kitandani hospitali. Safari hii haikuwa ile hospitali ya mwanzo nilipokunywa frajili na bia. Niligundua kuwa nilikuwa wodini. Kulikuwa na vitanda vingine 6. Lakini vyote havikuwa na wagonjwa zaidi ya mimi, nilikuwa peke yangu. Kwenye meza palikuwa na chupa ya maji na glasi yenye maziwa na pakti moja ya maziwa ya maji. Hakukuwa na mtu mwingine zaidi. Dripu lilikuwa likishusha maji mwilini mwangu. Nilipojaribu kuinuka ili nikae sikuweza. Gauni nililovaa eneo la kifuani lilijaa vitu vyeusi. Kwa muda huo sikujua ni nini. Lakini siku za mbele nikaja kugundua ni matapishi ya chakula nilichokula. Chakula kilipochanganyika na ile sumu ndio kikawa cheusi. Basi baadaye aliingia mama mdogo akiwa ameongozana na shoga yake mmoja. Mama mdogo aliponiona nimefungua macho, alikuja kupiga magoti pembeni ya kitanda na kuanza kulia huku akisema, "Nimekukosea nini Maria? Kwa nini unataka kunitoa majaribuni? Hujui kama mimi naweza kufungwa kwa ajili yako? Unadhani kijulikana umekufa kwa kunywa sumu si watatukamata wote tukaisaidia polisi? Kutoka unadhani itakuwa ni leo?" Mimi sikusema lolote zaidi ya kutumbua macho tu. Shoga yake mama mdogo naye akanisema sana. Lakini alinichekesha sana aliposema unawapa wenzio gharama za kununua kitasa kingine kipya. Ina maana walivunja mlango ili kuingia chumbani nilipokuwa nimelala. Sijui alikuwa nani na alijuaje chumbani nilikuwa hoi. Hilo lilikuwa ni jaribio langu la tatu la kutaka kujiua kwa kunywa sumu, lakini sikufa. Siku zilipita. Siku moja akaja baba moja simfahamu. Aliulizia kwa majirani wa kule nyumbani akaambiwa anaishi kwa mama yake mdogo, akaletwa. Baada ya salamu akajitambulisha jina kisha akasema, "Maria, kuna mtu simtaji jina aliniambia matatizo yako ya nyumba aliyoiacha marehemu baba yako. Sasa ile nyumba iko sokoni haijauzwa, na anayetaka kuiuza ni binti mkubwa wa marehemu baba yako." Akasema lakini bado una nafasi kuipata nyumba yenu endapo tu majirani watakiri wewe umezaliwa ndani ya nyumba ile na wazazi wako wanajulikana waziwazi. Niliona hakuna kibarua chochote kile, kwani tayari yule baba aliyeongea na sekretari alishasema hakuna nyumba anaweza kuipata. Basi nilitoka mimi na yule mgeni hadi kwa majirani wa kule nyumbani. Yeye akawa anawauliza kama wana uhakika kwamba mimi nimezaliwa ndani ya nyumba ile, kuna kitu anataka kunisaidia kuhusu nyumba. Jirani wa kwanza alikana kunitambua akasema, huyu binti huwa na mwana tu, sina uhakika kama amewahi kuishi hapa. Nilimjia juu nikamwambia, muogope Mungu wewe baba nani. Leo unanikana unikumbuki kama nimewahi kuishi hapa kweli? Hapo nilikuwa na mama mdogo. Jirani wa pili akasema anachojua yeye wazazi wangu walihamia miaka kama miwili iliyopita.
Tulikotokea hajui. Wakati baba ameununua uwanja na kuanza ujenzi watu wanaona. Wazazi wanaanza kuishi wanaona. Mama anabeba mimba watu wanaona. Nazaliwa mimi watu wanaona. Anazaliwa mdogo wangu watu wanaona. Leo mtu anasema hanifahamu, aisee, mbaya sana. Jirani wa mwisho alikuwa yule baba aliongea na sekretari. Tulipofika kwake na kuulizwa kama anaweza kunitolea ushahidi, aliniruka futi nyingi sana. Yule mtu akanishika mkono tuondoke nimsindikize. Njiani akasema, nahisi yule anayetaka kuiuza ametembeza pesa kwa watu ambao wanaweza kukutolea ushahidi, ndio maana wamekukana. Mimi ni rafiki wa marehemu baba yako. Kuna mtu alipata habari kwamba ile nyumba inauzwa na mtoto wa marehemu kwa yule mke waliyetengana. Kusema ukweli sidhani kama nyumba utaipata, kwa sababu nasikia hati ya nyumba imebadilishwa tayari. Kwa sasa linasoma jina la yule binti wa mke mkubwa. Huna kitu tena wewe, pole sana binti. Lakini endelea kupambana, maana ya Mungu mengi. Basi kuanzia siku hiyo mimi nimekuwa nikipambana kuipata nyumba yetu tena. Lakini wapi? Nimeshakwenda kwa wanasheria na wanasheria, lakini wapi? Mpaka sasa mambo mawili yananiumiza na kunitoa machozi kila siku. Moja, hadi sasa sijui mdogo wangu alipo. Yupo hai au amekufa. Pili, kinachoonekana nyumba ilishauzwa na mimi sikubahatika kupata hata shilingi 1000 tu. Maumivu nilionayo ndani ya moyo wangu ni makubwa sana. Bado naishi kwa mama mdogo, lakini maisha yangu hayana dira wala mwelekeo wowote. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.